Wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Akasema innama, hakika wewe Muhammad, tundhiru, unamuongoza manittabaa dhikra, yule anayefata ukumbusho, yule ndio unamuongoza wewe. Wa khashia rahmana, na akamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kama tulivyotaja jana. Jana tulizungumzia mambo ya Rahmani kwa sana. Wa khashia rahmana, na akamuogopa Rahmani bil ghaibi, kwa ghaibu, yani anamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hali ya kuwa hamuoni, anamuabudu na kumuogopa kwa ihsani. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu basi huyo fabashiruhu bimaghfiratin, mpe bishara ya kusamehewa. Ya salam, fabashiruhu, yule anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuchukua yale anayokumbushwa na Mtume Muhammad, ikamfikishia kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, hali ya kuwa hamuoni, huyu natija yake Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fabashirhu bimaghfirati, mpe habari za kufurahisha za kusamehewa. Manake wanadamu akthari ya matendo yetu ni makosa. Tumeelewana? Msaada mkubwa kwetu sisi na kufaulu kwetu sisi ni kusamehewa. Pasi na kusamehewa hakuna kinachofanyika. Hiyo ndo madululi. Lazima tusamehewe, ndiyo hata dua zetu zitafanyaje? Zitakubaliwa. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na mkewe, nikibahatika katika Lailatul Qadri niseme nini? Akamwambia, mwambie Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mungu wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe, nisamehe. Hakumwambia omba kazi, hakumwambia omba watoto, hakumwambia omba kwenda umra, hakumwambia omba nyumba na gari, na wakati ule magari hakuna, kuna ngamia. Wala hakumwambia omba mashamba. Kamwambia mwambie ukiipata Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu usimwambie chochote, mwambie Mungu wewe ni msamehevu sana na unapenda kusamehe, nisamehe mimi mja wako. Unajua maana yake? Ukisamehewa ndio utapata fathi na kabuli ya kila kitu. Madhambi ambayo hayajasamehewa ndiyo kizuizi kinachopelekea sisi kukubaliwa mambo yetu. Mambo yanakuwa mengi kwa sababu ya wingi wa madhambi. Matatizo haya unayoyaona ni kwa sababu ya kukithiri makosa na kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili mambo yawe mazuri, tumuombe Mungu atusamehe. Tuseme na amin. Nabii Allah Nuhu alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu kuhusu watu wake, anasema wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum wa yaj'al lakum. Umeona? Mimi niliwaambia watu wangu mtakeni msamaha Mungu tu, na Mungu akiwasamehe atakachowafanyia yursili samaa alaikum, atakuleteni mvua midirar. Mvua midirar ni ile mvua yenye baraka ikaleta mazao na afya njema. Mvua isiyokuwa midirar ndio ile inakuja kuleta mafuriko, kuvunja miji na watu kuzama na kufa, halaka. Lakini wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursili samaa alaikum, wanasema ni mvua nyoronyoro. Mvua inanyesha kutwa, lakini hatelezi mtu, haianguki nyumba wala mashamba yaungui. Ile inaitwa as-samau midrara. Wayumdidukum bi, na atakuneemesheni kwa mali nyingi, wa banin, na atakuneemesheni kwa watoto wema. Wayaj'al lakum anhara, na atakuleteni, wayaj'al lakum jannatin, atakuleteni mabustani na atakuleteni mito. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini ya jamaa? Istighfar. Ile kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Usimuombe mtu Mungu kitu, we mwambie Mungu nisamehe. Akikusamehe haya yote atakufanyia, kwa sababu anajua una haja gani, una dhiki gani. Sisi tunachokosea, baada ya kuambia Mungu nisamehe, ukikaa usiku umeamka ukapiga rakaa zako 300 Umezitandika raka, alafu unaelekea kibla, Mungu nipe hiki nipe hiki, ilhali una makovu makovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtaja mtu anasafiri, wayamudu yadaihi ila sama wayaqulu ya rabbi ya rabbi. Mtume anasema fa anna yustajabu la, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Akarudia tena fa anna yustajabu la. Mtume anamshangaa mtu kwamba kuna mtu mmoja nimemuona anatembea amenyanyua mikono juu anamuomba Mungu, ya Rabb, Mungu nipe tena, anamuita ya Rabb, ya na Mwenyezi Mungu kumuita kwa neno ya Rabb akunyimi, lakini hapa linanyima neno hilo ya Rabbi ya Rabb. Huyu vipi atajibiwa wa mat'amuhu haram, chakula chake, wa mashrabuhu, juisi zake, wa hudhia, tangu kalelewa kazaliwa naye huko kote kalishwa haram tupu. Fa anna yustajabu, atajibiwa vipi huyu? There is no qualification, hana kigezo cha kumpelekea yeye kukubalika dua kwa sababu ana madhambi. Tumeelewana? Tumalize darasa yetu. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, innama tundhiru man ittabaa dhikra, hakika wewe Muhammad unamuonya yule ambaye kwamba anafuata nini? Ukumbusho, Wa khashiya arrahmana bil ghaib, na akamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ilhali ya muoni, kaambiwa yuko Mungu, akajaa katika imani yake, akamwabudu, akamuogopa. Fabashiruhu bimaghfira, fabashiruhu, kaambia mpe habari njema za kusamehewa, kwa sababu akifikia katika kusamehewa na dunia akafanyaje? Ameipata yote. Fabashiruhu bimaghfiratin wa ajrin karim, na malipo au ujira mwema. Ujira mwema sawa, unaujua ndio pepo. Ajrun karim, ujira. Kuna maghfira alafu unapata ajrun karim. Ujira mwema nimesema ni nini? Mwenyezi Mungu atupe pepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuomba Mungu pepo muombeni Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Wama alaina illa al-balaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.